Mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatazama kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa Simba Sport, lakini wadau wa michezo pia, tayari imewadia. Ni siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi wa 8, ni siku kuu kwa wanamsimbazi. Kama ambavyo unawatazama hawa ni tawi la Simba kutoka Iringa. Tuzungumze nao, tayari wamewasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wao furaha yao sasa kuelekea katika siku adhimu kabisa, lakini wao nini wanatarajia katika siku hii, mchezo wenyewe, nini ambacho wanatamani kukiona kwenye utambulisho wa wachezaji, nyota gani wanatamani kumuona? Karibu, hii ni Ayoma Media. Vipi, kwema?
Safi kabisa za siku.
Safi, poleni na safari.
Kiukweli Mungu amesaidia tumeweza kufika salama hapa Dar es Salaam, lakini niseme tu ishara Mwenyezi Mungu kabariki tumefika salama. Ndio.
Mmetoka saa ngapi Iringa?
Tumetoka jana mida ya saa 11 jioni, tumetembea mdogo mdogo ili kusudi gari hizi mbili unazoziona zifike salama na mashabiki wote wafike salama kwa ajili ya kujaza uwanja wa Mkapa kama adhima yetu tulivyokuwa tumeipanga iende kutimia.
Nyie tiketi tayari mnazo?
Yaani hapa ni full house. Tiketi ziko mifukoni tayari. Tiketi sisi tulishanunua ziko tayari. Kwa hiyo hatujababaishwa na utaratibu wa kuisha kwa tiketi mapema. Tulishajipanga kwamba ni lazima tuje, na hapa unavyoona tumekuja na mashabiki waliozidi mashabiki kama 120 hivi. Ya, wamefika kama unavyoona gari kubwa hizo hapo juu. Maana yake ni mpango ambao tuliupanga kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba siku ya leo tunajenga historia katika uwanja wa Mkapa, na tumekuja kujenga historia, na kama ilivyo kwenye utaratibu wetu sisi tukifika kwa Mkapa, tukifika kwa Mkapa mara nyingi zaidi tunakuwa ndo kioo kizima cha shughuli. Nadhani tumekuja mara kadhaa, ushawahi kuona, tushawahi kusema kuna mtu atabamizwa hapa, goli za kutosha, hayo yametokea. Lakini pia na leo tumekuja leo kufanya jambo zuri kabisa. Tuna jambo zuri la kufana ambalo leo litafanyika ndani ya uwanja wa Mkapa. Moja ni kuhakikisha kwamba tunaleta sasa ile mizimu ya Mkwawa kuja kuwabariki wachezaji wapya. Jambo jingine niseme kwamba endapo kama tutafanikiwa vizuri kwenye jambo letu tuliolipanga, leo kuna mbuzi wa Ahmed Ally ameandaliwa maalum, atakabidhiwa kwenye shughuli. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Lakini zaidi niweze kuambia tu mashabiki unaowaona hapa ni mashabiki ambao niseme hawa ni matajiri wa Iringa. Kama ni mipunga ipo, fedha zipo. Kwa hiyo sisi hatujawahi kufeli, na niwaambie tu kwa sababu kumekuwa na uzembe wa kutokufuatia matawi, lakini katika matawi the best hili yawezekana kwa sasa hivi kwa Simba ndio tawi the best linalofanya kwa namna unatujua. Naam. Kwa hiyo kimsingi mimi niseme kimsingi niweze kuambia kwamba tumekuja na vizazi vya chini, tuko na mtoto kama unayemuona hapa yupo, lakini wapo na wengine ambao tunataka kizazi hiki sisi siku tukitoka kwenye dunia hii basi watuwakilishe vizuri na timu hii waendelee kuiweka katika mikono salama. Lakini niweze kuambia jambo moja kwamba leo ndani ya uwanja wa Mkapa itakuwa ni full house, lakini pia na Uhuru tutaujaza. Nje na hapo niweze kukwambia kwamba wachezaji wetu imani yangu ni kwamba wataonyesha kiwango cha hali ya juu ambacho tumekipanga kwa msimu huu. Vikombe vyote vinavyokuja mbele yetu tutachukua. Lakini niweze kuambia kwamba kwa mfano kuna swala la kuweka historia, tunasema documentary. Hii ni swala ambalo nimeliona kama vile watu wamekuja juu, walikuwa hawajajiandaa. Sasa waliposikia Simba na jambo lake anataka akafanye, akaweke historia ya timu hii kwenye makumbusho pale ya taifa. Basi wenzetu wakatengeneza sasa hivi documentary huwa inatengenezwa clip ya kuanzia msimu mmoja au miwili. Si hapana. Documentary inatengenezwa kuanzia timu ilivyoanza. Mtu anatuonyesha mambo ya kina Hersi walivyoanza kuiendesha timu. Ni swala ambalo mtu hata ukimwelekeza mwenye akili zake timamu anakuona yani wewe hamna mfumo maalum. Kwa hiyo niweze kuambia kwamba sisi Simba tumejipanga na katika kufanya mambo yetu vizuri tunawaonyesha kwa kujipanga zaidi. Kwa hiyo mimi niseme tu ishara leo tutaonyesha ndani ya uwanja wa Mkapa kwamba tumesajili wachezaji wa aina gani na wachezaji hao wataonyesha kiwango kizuri. Labda niweze tu kuachia maiki vijana wangu hapa kwa sababu itakuwa vizuri zaidi. Naam.
Unavyotazama tamasha la leo linakwenda kuwa tamasha la aina gani kati ya yote ambayo umeyashuhudia?
Kimsingi ndo tamasha ambalo la tofauti kabisa ambalo mimi mpaka umri wangu huu yawezekana pengine sijawahi kulishuhudia. Kwa hiyo natarajia mambo mazuri. Kwanza mpangilio mzima wa shughuli kutoka itakavyoanza, lakini pia ma MC, kuanzia ma MC na watu wengine wote ambao wamepangwa kusherehesha shughuli hii. Kwa hiyo niweze kuambia tu kila kitu kitakaa vizuri, watu tutafurahi, na watu ambao mko majumbani niweze kuambia tu mfike katika uwanja huu wa Mkapa. Sisi watu wa Iringa, watoto wa Mkwawa tushafika na baraka zote kuwabariki vijana wetu, wachezaji wetu. Kwa hiyo niwaambie tu shughuli ndio imeamka na hapa tunaenda kujaza uwanja. Na ile kuna taarifa imetoka kwamba mashabiki 1000, kama sio 1000 nadhani itakuwa ni 10,000, kama sio 1000 watakaowahi kuingia, basi mimi niseme tu leo tiketi ya kwenda Dubai, kwenda Dubai kula bata, basi sisi watu wa Iringa tutaichukua.
Watu wa Iringa hamna baya.
Sisi hatuna baya, tunawaambia tu hili tawi kuna sherehe tumeifanya hapa juzi, kuna sherehe tumeifanya pale Iringa juzi hapa, ndio sherehe mfano kwa taifa hili kwenye matawi. Tunataka kuwafundisha shughuli zinatakiwa kuwa kwa namna gani, umenielewa? Kwa hiyo niwaambie tu wana Iringa, jipigieni makofi.
Mimi kwa jina naitwa Bashiru Almasi, ni makamu mwenyekiti wa ukumbi wa mashine tatu. Kama unavyoona vibe hili, sisi huwa hatuna dogo. Kwanza sherehe yetu tumeanza kufanya mwezi mmoja uliopita. Mwezi mmoja kabla, yani leo tunakuja kuhitimisha. Wiki iliyopita tumefanya mambo makubwa sana Tanzania. Tawi la wekundu wa mashine tatu, tumejitolea damu, tumefanya sherehe kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. Kwa hiyo tumekuja hapa kukamilisha, tumekuja hapa kuonesha ukubwa wa Simba. Sisi Simba, hii ndo sherehe yetu kubwa kuliko sherehe yoyote. Leo ndo tunakuja kusherekea mambo makubwa, kuona vitu vikubwa ambavyo Simba wanatuletea, kuona wachezaji wetu wakubwa, namna gani tumejiandaa msimu huu kwenda kurudisha makombe yote, namna gani tumejiandaa kwenda kuwashinda hawa watu ambao mwenyekiti wangu amesema ameandaa documentary. Sisi hatuna muda wa kuandaa documentary.
Hamna muda huo?
Hatuna muda huo. Sisi mambo yetu, nenda pale makumbusho utakuta historia ya Simba yote toka mwanzo, vitu gani vikubwa tumefanya. Na kama unavyoona sherehe kubwa leo, mgeni mkubwa Mheshimiwa Rais leo atakuwepo ndani pale. Hem, niambie toka haya mashindano haya matamasha yameanza, ni tamasha gani limewahi kuhudhuriwa na Mheshimiwa Rais? Bila shaka hakuna. Kwa hiyo sisi ni watu wakubwa, ukubwa wetu ndo kama unavyouona hapa. Hili ni matawi mawili haya kutoka Iringa. Lakini kama unavyoona sisi siku zote huwa hatuna dogo. Yamefika magari mawili, bado kuna magari matatu yako huko nyuma yanakuja. Yanakuja kutoka Iringa.
Full house leo.
Full house kutoka hakuna kwa kukanyaga.
Hakuna pa kukanyaga.
Yaani hapa hatuandalie parking tu. Tumeacha magari matatu nyuma yanakuja na mashabiki zetu wanakuja na mbuzi kama 20 hivi ambao nataka tuzitoe leo. Kwa hiyo tukipata nafasi pale tuna ng'ombe pia, kuna ndugu zetu hapa wamekuja nazo kutoka kule Mbolimboli.
Acha basi.
Ng'ombe za kutosha. Tunataka tukabidhi pale kwenye tamasha. Lakini pia tuna zawadi moja kubwa sana ambayo tumeiandaa, hatuwezi kuisema sasa hivi. Tutaisema mwishoni. Kwanza siku zile tulikwambia magoli mangapi? Magoli 7. Leo hatusemi kwa sababu ni friend match. Tuna magoli mengi sana ambayo wataondoka nayo. Lakini tukifunga haya magoli, tunakuomba uje hapa uone zawadi ambayo tumeiandaa.
Shukrani sana. Iringa mmetisha, hamna baya.